Sekta ya bodaboda kaunti ya Mombasa imeanzisha mkakati ya kuwasajili wahudumu wa bodaboda katika maeneo bunge yote sita katika muda wa wiki 6 zijazo. Akizungumza baada ya kufungua rasmi ofisi za shirika hilo la Mombasa County Bodaboda Association, mwenyekiti wa shirika hilo Halifa Mwatsahu ametoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti ya Mombasa kuingilia kati ili kuhakikisha zoezi hilo linafanywa kwa wepesi. Mwatsahu aidha ameilaumu serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kususia kushirikiana katika kuendesha zoezi hilo ambalo anasema litasaidia kupunguza visa vya wahuni kujiingiza katika sekta hiyo na kuendeleza uhalifu.
Project ambayo tulikuwa nayo kitambo, lakini kuna changamoto ambazo zimetupata, hasa support. Tumekosa support kwa the county government of Mombasa, imetubwaga sana. Tumeeleza hiyo program, tumewaita, tumefanya launching kabla leo, sasa ilikuwa ndio tunafanya flagging off leo tuanze rasmi, lakini wote wanatubwaga. Kila ikifika wakati wa implementation wanatubwaga. Tumepeleka nini request zetu za mambo ya driving, tumemaliza miaka 3 hatujapata. Na saa hizi kuhusu hii tulikaa na waziri wa transport Mombasa County, akatuuliza tunataka nini, tukamletea, tukamuelezea sababu tunataka mpaka hii date, yeye ndio aliweka hii date, tukapanga na yeye hii date ni leo, lakini na mnashangaa hapa viongozi wote wa serikali tuliowaalika hawakuja hata mmoja. So hiyo ndio problem ambayo tuko nayo sisi, na tukiangalia kule mbele utakuwa na changamoto, kwa sababu bodaboda zinatumika vibaya, magunzo wanatumia bodaboda, alafu kuna watu wako ndani yetu lakini wanaitumia vibaya. Sasa sisi tunataka tujue wale wakora ni kina nani, wahuni ni kina nani kwenye bodaboda. That's why sisi tunataka kufanya hii mapping na data collection ili tujue, ili kutokea kule mbele kukitokea case watu wakijisahau kama ni watu wa bodaboda, sisi tunawakataa, tunasema hawa sio bodaboda. Ile list ya bodaboda tuko nayo na ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha.
Kauli yake imeungwa mkono na Juma Kalama Mranga, mmoja wa viongozi wa shirika hilo.
Swala hili ambalo tunaenda kulifanya kule mashinani, cha msingi zaidi tu ni kumwomba misaada ambayo itatuwezesha sisi tufanikishe hili jambo, kama vile ambavyo mjomba ameweza kuelezea upande wa kifedha, sisi watu wa bodaboda uko chini sana. Hivyo basi huenda tukapata changamoto ama hata kushindwa hapo katikati kwa ajili ya kwamba hatutakuwa na fedha. So jambo hili liwaguse watu wakuu wa Mombasa kaunti hii, waje karibu nasi, wasongee katika hii ofisi, watushike mkono, watusaidie ili huu muda ambao tumeuweka kwenda kufanikisha hili jambo tulifanikishe kwa uwezo wote ule ambao tutakuwa tumeupata, na tutashukuru sana.
George Gambo ni wadi admin wa eneo la Mtopanga, anasema kama uongozi utajitolea kuwahamasisha vijana katika umuhimu wa kujiandikisha katika zoezi hilo.
Ward Administrator Mtopanga. Tuko hapa ku launch program hii na chairman, so tutashirikiana napoendelea na hii program. Upande wetu tutajaribu ku sensitize vijana umuhimu wa hii program, haswa wale ambao hawajarejistiwa. Kuna wengine wamepewa pikipiki, unaona, watu kama wale tutajaribu kuwa sensitize, kuelezea umuhimu wa hii program.
Ali Vincent, Benvin TV.